E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady. Unajua bwana, kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba Team Zari the Boss Lady sasa hivi wanachokifanya ni kupimisha au ni kulinganisha, ni kuweka kwenye muzani vitu ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz kipindi alipokuwa anakuja Tanzania kuwaleta watoto, na vitu ambavyo pia Tanasha Donna Oketch anafanyiwa kipindi ambapo tunaona NJ yuko hapa nchini Tanzania. Unaona bwana, so Team Zari wanaona kama Tanasha Donna Oketch apati ile treatment ambayo Zari the Boss Lady awaga anaipata ambapo anakuwa analeta wale watoto nchini Tanzania, yani Tiffah pamoja na Nillan. So anaona kama Tanasha Donna Oketch anapata treatment ndogo sana. Treatment ndogo sana kwa sababu unaambiwa Tanasha yuko Tanzania, yuko Bongo, lakini yuko pale kwa Diamond ila hataki kuonekana. Unaona bwana, hataki kuonekana, hataki kujitokeza. So kuna ka video ambako kamenaswa kakimuonesha Tanasha kwa mbali, yuko pale kwa Diamond lakini hataki aonekane kwenye makamera, mavideo tofauti tofauti, hataki. Kwa hiyo watu wanasema, Team Zari wanasema kwamba kwa sababu anaona treatment ambayo yeye anapewa au atapata sio the same kama ambayo Zari the Boss Lady waga anapewa treatment. Unaona bwana, oh, ni hatari kweli kweli, mambo ni mazito. Kitu ambacho Team Zari wao waga wanakifanya ni kucompare tu kwamba treatment hii na hii ipi bora, treatment hii na hii, Tanasha kafanyiwa hiki, mara Hamisa kafanyiwa hiki, hiki kimekuja kuwa hiki. Mambo kiukweli ni mazito sana. So kuna hii hapa hivi ambayo Team Tanasha wenyewe waliweza kusema kwamba hii ndo sasa tunaita co-parenting. Anasema kwa sababu anasema kwa sababu mtu unaleta mtoto hautaki kuonekana kwenye mapicha picha, kwenye mavideo tofauti tofauti kwamba umeleta mtoto, unakaa pembeni, unaacha wenye familia wanadili na mtoto. Tanasha sio kama yule wa South Africa. So hawa ni team Tanasha, wanadai kwamba Tanasha sio kama yule wa South Africa ambaye ni Zari the Boss Lady. Unaona bwana. Lakini team Zari wakaja wakaona hiyo, alafu akasema kwamba oh my god. Anasema kwamba labda kama mwambie team Pugi au team Hamisa Mobetto. Kwa sababu wao ndo wanapata aibu kweli kweli kutokana na Billnass Junior hapati treatment ambayo Diamond Platnumz waga anitoa kwa watoto wake. Anasema hii ndo co-parenting ambayo mnasema eti Tanasha Donna Oketch anaifanya kwamba ni bora. Anasema so hawataki wamuone Zari the Boss Lady akiwa karibu au anakutana na our beloved papa. Hapa akaja akasema kwamba uchunge wao ni kwamba, lakini hakuwa kwamba uchungu wao ni kwamba tangu mwaka 2022 na mpaka mwaka 2023 Papa ameanza kuposti watoto wake halali mwenyewe. Walizoea kumchamba Zari heti haja move on, kisa kushow love kwa baby daddy wake. Je, Papa haja move on pia? Maana kama ni hivyo kwamba kama nilivyosema mwaka 2022 mpaka mwaka 2023 Papa alikuwa akionyesha love kwa baby mama wake wa ukweli, especially Mama T. Itakuwaje haja move on, kwamba itakuwaje haja move on pia? Anasema maana wao wazazi kukua happy, basi eti mtu anasema hawaja move on. Hawa watakuwa na chuki tu. Unafikiri akaunti ya Papa na ukoo wake tunaiendesha sisi? Hapana, anaiendesha mwenyewe. Unaona bwana, na anaposti watoto ambao anawataka yeye. Je, Tanasha Donna Oketch amekuja hapa Tanzania, amepata treatment ipi ambayo hata inaweza ikafikia robo ya treatment ambayo alikuwa anaipata Zari the Boss Lady? So unaona hapa kitu ambacho hawa Team Zari wanakifanya ni kucompare kwamba Tanasha amekuja, treatment gani ambayo amepata, nani alikuja, treatment ipi ambayo alipata. Da, hatari kweli kweli. Lakini yote na yote, wote ni wazazi, wote wanapata treatment sawa, sema tu ndo hivyo, lazima waja wawe na vitu vya kusema. Huyu akaja akasema hebu acha tuliweke hili sawa.
kwa hawa watu wasiojitambua. First of all, pale Zari ambapo alidecide kuleta watoto wake Tanzania, Papa alihakikisha kwamba yeye pamoja na familia yake yote wanaenda airport kumkaribisha Tanzania, yeye pamoja na babies wake. Lakini pia alihakikisha kuwa Wasafi TV yote wanaenda kukava kila kitu au wanaenda kuchukua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea toka Zari alipofika mpaka atakapoondoka. Lakini pia alihakikisha kwamba anaspendi muda wake wote akiwa yeye pamoja na familia yake kwa pamoja. Hii yote ni kutaka kuonesha kwamba alikuwa anahitaji sana wageni kwenye familia yake. Lakini Tanasha sasa hivi alipokuja ali expect kwamba atakapomleta NJ Tanzania atapata the same treatment kama ambayo alipata Zari Boss Lady kipindi amewaleta kina Tiffah na Nillan Tanzania. However, Papa atahakikisha kwamba labda anamletea mabodyguard, labda analeta Wasafi TV kuja kukava kila kitu ambacho kitatokea. Lakini cha ajabu ni kwamba Tanasha alienda kupokelewa na bodyguard tu na hakuna Wasafi media ambayo ilienda kukava story yote ambayo Tanasha alipokuwa amekuja hapa Tanzania. Lakini pia hajawahi Tanasha Donna Oketch kupata muda wa kuspend yeye pamoja na Diamond Platnumz. Labda alipokuja na kupelekwa Club Element kwenda kuwa kama kufanya appearance, ndipo hapo ambapo alianza kuzungusha wowowo lake ambalo hata halikuwepo. Wanasema kwamba she never hajawahi kupata ile treatment ya queen au queen treatment kama ambayo Zari Boss Lady ambayo alikuwa anaipata, ambayo hata Tanasha Donna Oketch ali expect kwamba ataipata atakapoleta watoto Tanzania. So kwenye hili tuna realize kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na baby mama wengine kama Hamisa Mobetto hawatakiwi na Diamond Platnumz. So kama adult au kama mtu mzima huwezi uka accept kuaibishwa kwa mara nyingine, kwa mara ya pili, kwa sababu mwanzo alikuja akaibishwa. So huyu hapa anasema kama mtu mzima, manake Tanasha basi asingeweza kuaccept ile kuaibishwa kwa mara nyingine tena. So pale ambapo alirealize kwamba yeye hatakiwi, basi alikuwa anatakiwa aendelee kujiweka mbali na hiyo familia, kwa sababu anaona kabisa kwamba hapa hatakiwi. Lakini kuja tena manake ni kukubali kuzaririka na kuonekana huja move on. So Team Tanasha, kaeni kwa kutulia, ni hatari kweli kweli.